Na ndio mimi mkanieleza mkinilea, ni vizuri na heshimu watu wote. Na ndio maana hata muhula yangu ya kwanza, hata kama tulifanya siasa ambayo ilikuwa very high octane, hata kama we were criticizing government, nilijaribu sana nisitukane mtu. Criticizing sio kutukana, sio. Na kwa hivyo hata saa hii mimi nikiwa mbunge wa Kiharu, mimi nitaendelea kuheshimu watu, lakini isikuja siku moja mtu aone heshima anapewa afikirie watu wako na uoga. Mimi nitaendelea kuheshimu kila mtu, na heshimu kila mtu. Na mimi sina shida na mtu, mtu afanye kazi yake, mimi nafanya yangu, yule mwingine yake, kwa sababu wananchi ndio tunatumikia. Lakini kitu moja naona hakuna haja ya kufanya ni unarusha hii maneno na mimi narusha hii. Hata tukirushiana maneno haitasaidia wananchi wa kwako, haitasaidia wananchi wa kwetu. Na kana hiyo pia haitakumbukwa miaka ambayo inakuja. Ile itakumbukwa ni ile kazi ambayo tunafanya. So mimi nitawauliza kwa heshima, muendelee kutushikilia. Na mimi nawashukuru, najuanga mnanishikilia. Na najuanga mnaniombea. Kwa sababu mimi hapa duniani, let me tell you, kama watu wangu, wazazi wangu na my brothers and sisters. Na nasema hii kwa sababu mnaelewa nchi ya Kenya, saa ingine maneno inakuja hii ingine hii ingine ile. Kwa hayo mambo yote ambayo inafanyika, na hata ile ingine itafanyika, ni mingi inafanyikaga katika nchi. I always know one thing ambayo iko kwa roho yangu, that NDINDI NYORO is nothing bila baraka ya Mwenyezi Mungu. Na kwa hivyo mimi kama kuna kitu inanipeanga confidence to do the right thing without minding anything else, pia ni maneno ya kujua ya kwamba nguvu yote kwa hii dunia inatoka kwa Mwenyezi Mungu peke yake. Na kwa hayo vile tu maneno nimeeleza hapo beleni, we conduct ourselves na heshima kwa kila mtu, we conduct ourselves bila kurushiana maneno. If we have kurushiana kitu, turushe maendeleo ambayo itaonekana na isaidie wananchi. Na sisi tutaendelea namna hiyo. Ile programu yote iko inaendelea, mambo yetu yote, najua Mungu atatujalia hata tufanye mengi. Na mimi vile nilisema jana, nashukuru kwa ile nafasi nimekuwa nayo hapo mbeleni. Nimepewa na Wakenya nafasi. Wakanipea nafasi nikatumikia katika pale nilikuwa, na mimi kwa roho yangu sina maneno ya chuki na sina ile hatred na sina mambo ambayo ni ya kunikwaruza roho. Mimi sina. Na hata yule amechukua hiyo kiti pia ni Mkenya, mimi namtakia kila laheri. Na kwa ile ujuzi nimekuwa nayo kwa hiyo kiti, kwa hiyo miaka nimekuwa hapo michache, Mungu akinipea nafasi, hata mwenye amekalia kiti akiniuliza hapa kuna edanga aje, mimi namueleza kiroho safi. Kwa sababu mimi sitaki kuwa mbinafsi, kwa sababu whatever we would want to do, whatever I may want to do, all our ambitions and aspirations, everything we seek to do haiwezi fanyika bila baraka. Na kwa hivyo bariki wengine, wewe achilia maneno, ukae mtu free bila maneno mingi kwa roho, fanya kazi, Kenya iende mbele namna vile inayostahili. Sasa hii ambayo tumekuja kulaunch siku ya leo hapa, na mnaiona hapa ni maridadi. Na mimi nawashukuru sana ambao wote mmeshiriki, wale walipewa kazi ya ufundi, wale walipewa kazi ya mkono. I can guarantee you, hii ujenzi ambayo iko hapa, Mtu hata akiwaambia hii ni nyumba ya mtu mkubwa sana hii Kenya, anaweza kubali ya kwamba hii ni nyumba ya mtu mkubwa hapa Kenya, sio? Hiyo ni kuonyeshana ya kwamba watu wa mjini pia na watu wa Kiharu sub county, Kiharu division pia ni watu wakubwa, kwa sababu hii ni nyumba yao. Na hii ujenzi itakuwa inasimamia maofisi kadhaa. Ofisi ya kwanza ambayo iko hapa mpaka na balcony ni ofisi ya Assistant County Commissioner ambayo itakuwa hapa. Tuko na ofisi hapa chini pia ya chief. Tuko na ofisi ya Assistant Chief. Watu wa lands, watu wa mashamba pia wao walikuwa wameuliza tuwapee ofisi, na hata sio kuuliza. Hii ofisi ni ya umma, wakuje waone ile mzuri, waweke maneno ya